Jamani, mimi Miss Buzza ni rafiki yangu. Kwanza huwezi amini, Miss Buzza mimi nimesoma naye kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Kwani ni alikuwa rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu. Na kuna baadhi na nimefanya naye kazi. Lakini baada ya hapo, si unajua bwana, sisi binadamu tunazunguka. Yeye akaingilia huku na mimi nikaingilia huku. Lakini sio kusema labda hatuna ukaribu kivile, ni watu ambao tuna mawasiliano, tunawasiliana. Ila yeye yupo anaendelea na shughuli zake zingine na mimi ndo kama hivi, lakini sio kusema labda tuna complain aina yoyote. Hapana. Kwa kweli kila mtu na juhudi zake. Yaani sidhani kwamba mimi na yeye tutakuwa tunafanana. Hata kama yeye labda Miss Buzza, mimi Miss Lumo. Unajua Lumo na Buzza haipo mbali, ni vitu ambavyo vinashabiana. Lakini kila mtu ana muonekano wake na ana vitu vyake binafsi. Kwa hiyo hapo sasa watazamaji wakae tayari, endapo tutakutanishwa mimi na Miss Buzza, hapo ndio itajulikana nani ni bora. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikasema chochote kuhusu. Kiukweli kwa hicho kitu mimi sidhani kama Rayvanny atakuwa amemzungumzia vibaya kivile, kwa sababu Rayvanny ni msanii kama walivyo wasanii wengine. Afu na Rayvanny yeye ni ameimba kama nyimbo tu. Sawa. Kwa hiyo kama hata yeye mwenyewe Miss Buzza, yani yeye ni sijajua mwenyewe alichukuliaje kwa upande wake, lakini asije akamfikiria vibaya Rayvanny, kwa sababu Rayvanny yeye ameimba kama nyimbo na kwa vile ni vionjo tu jamani, lakini sio kusema labda kamzungumzia vibaya. Vile ni vionjo tu kwangu mimi, naona kama vionjo. Sasa sijajua upande wake mwenyewe. Mimi nahisi Lumo,
Kwa nini unasema Lumo?
kwa sababu Lumo sisi kuna wasichana wazuri wengi. Sema unajua tofauti yetu ipo kwamba Lumo sisi yani tupo tunafanya mambo yetu tu sisi kama sisi, yani hatuna ile tufanye kitu eti kwa ajili ya kuwanufaisha watu au tujionyeshe. Huwa tukiamua kufanya jambo tunafanya jambo la kweli, tofauti na wenzetu Miss Buzza. Lakini sisi tukifanya tunafanya kweli, yani hatufanyi mradi watu watuone. Tukiamua kufanya tunafanya jambo na linaonekana kweli jambo, lakini hatufanyi kwa ajili ya kujionyesha au kufanya sifa, yani kila mtu amjue mtu fulani yuko hivi na hivi na hivi. Sisi hatupo hivyo. Kiukweli kwanza napenda, yani hapo uniambie kitu kuhusu mambo haya ya filamu. Yaani kitu ambacho naona kabisa kwamba ni natural yangu na napenda kufanya. Yaani kitu ambacho kipo katika moyo wangu. Kwa hiyo yani kivyovyote, ukiachana hata na hiyo hofu, mimi vyovyote utakavyoniambia nicheze nitacheza. Kwa sababu ni kitu ambacho ninacho katika moyo wangu. Kwa hiyo sitaacha kufanya eti kwa sababu labda niangalie uzito hichi kitu kiko vipi. Hapana. Kama mambo ya umisi nitapata ile muda na chance ya kufanya nitafanya. Na bado huku kwenye filamu ndo nitafanya zaidi. Kwa hiyo tu nilikuwa naomba mashabiki, naombeni support zenu, mnisupport tu kwa hili.